Ukijaribu kuangalia mazingira ya mechi yatakavyokuwa, lazima Yanga atakwenda kudominate mpira. Ndio falsafa mwalimu Gamondi, na sioni kwamba inaweza kubadilika hata kama akiwa kwenye viwanja vya ugenini, kwa sababu nowadays Young Africans wamedevelop hiyo hali ya kujiamini hata wakiwa away, umeelewa? That's why tukifanya hapa calculations, hakuna timu ambayo imeshinda ugenini mara nyingi kutoka Tanzania nyumbani hapa, timu ambayo inaweza ikazidi Young Africans haipo. Yaani timu ambayo ina matokeo mazuri ugenini Tanzania, hakuna timu ambayo inazidi Young Africans. So wanayo hiyo confidence kwamba wanaweza kwenda pale Julai 5 wakadominate mpira, wakadominate possession. Sasa cha msingi tu kwao itakuwa ni how wanaweza kumanage transitions, how wanaweza kumanage counter attack. Unaelewa? Kama wakifanikiwa hao hapo na uwezo wao kudominate mpira, nafikiri wajiweka kwenye nafasi nzuri sana ya kuondoka na matokeo ya ushindi. Lakini eneo lingine ambalo unapaswa kuwa makini nayo of course ni kwenye set pieces, set plays, sio?
Yeah.
Ni maeneo ambayo timu nyingi za Kiarabu ni njia ambayo wanaitumia kwenye kufunga magoli, na tumeona Young Africans of course wanao hiyo weakness kwenye defense yao. Sasa sijajua, najua tu lazima anaweza kaanza Baka, akaanza Bakari Nondo Mwamnyeto, sawa.
Mwamnyeto.
Lakini ukiangalia aina nyingi ya magoli ambayo Young Africans wanafungwa kwa njia hiyo. Go back kwenye bao ambao kwa mfano wamefungwa hapa karibuni, mechi kwenye dabi, sawa, dhidi ya Simba Sports. Bao la Simba Sports limekuja kwenye set plays, sawa, imepigwa short corner kwenye near post, hakuna mtu ambaye ameruka, Kibu Denis amekwenda hewani, mpira umeingia kwenye wavu. Go back mechi ya DDF, sawa, walifunga bao pia kwenye njia hiyo. Sasa hizi ni timu za hapa ndani, lakini timu za Kiarabu ni maspecialist kwenye kutumia set plays. Ni wazuri kwenye kuzuia, lakini pia ni wazuri wanapokushambulia. Umeelewa? Sasa Mwalimu Gamondi naamini nilikuwa nasikiza interview yake, anasema wamefanyia kazi kwa kiasi kikubwa sana ubora wa Belouizdad, sawa, lakini pia udhaifu wao uko kwenye eneo gani. So naamini kwamba watakuwa wamefanya kazi kubwa sana kwenye analysis ambayo wameifanya na wamejiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kucounter hayo maeneo au kujiweka sasa kwenye hayo maeneo na kujiweka kwenye mazingira ya ushindi.
Mzee wa Jambia Wilson Oruma, umezungumza hapa kwamba madhaifu makubwa ambayo walikuwa nayo Young Africans hata katika msimu uliopita ilikuwa ni mipira ya set pieces, walikuwa na yani wanaruhusu sana magoli kupitia eneo hilo. Na ikaenda kipindi fulani ikawa kama imefanywa kazi, yale makosa yakawa sasa hayaonekani tena. Sasa hivi naona kama amerudi tena. Pengine nini ambacho kinaweza kuwa ni chanzo cha kwamba tulikuwa na makosa fulani alafu tukasawazisha tukarudia tena pale pale ambapo tulikuwa tuna struggle kupata matokeo?
So sometimes inawezekana hawakuwa wamepata tiba, sema tu pengine wapinzani hawakuweza kucapitalize kwenye weakness ambayo wako nayo Young Africans, lakini kama walikuwa nayo msimu uliopita, msimu huu pia tunaiona, unaona kama kuna shida collective as a team, sio? Na sometimes tukisema hivi tunasema bana huyu naye anapenda kuzungumza, lakini issue ya kudili pia na set plays ina utaalamu wake. Sasa hapo sometimes tunasema bwana, Young Africans hasa kwenye eneo la kujilinda wanao mapungufu ya kimo, sawa. Kwenye kudefend set plays inaendana pia na watu ambao wana kimo, sawa. Young Africans wana golikipa mzuri sana Djigui Diarra, sawa, ni golikipa ambaye ameipa Young Africans confidence ya kushindana kwenye mazingira yoyote, lakini hatuwezi kukataa kwamba kimo cha Djigui Diarra sio kimo cha magolikipa wale ambao unaona kama huyu ni golikipa ambaye anastahili kucommand eneo lake la box kwa maana ya kimo, sawa. Lakini pia ukienda hapo nafikiri kimo cha Baka na Mwamnyeto afadhali, sawa. Lakini pia una kimo cha Dickson Job ambaye Yes, una yao yao.
Yao.
Hayo ni maeneo ambayo mpinzani akiangalia yanamtamanisha, unajua yanamtamanisha, yes, mipira juu.
Kuagiza mipira ya juu.
Tushe kuona hapa mechi ya Walikuwa ni Kaizer. Sawa? Kaizer na Simba. Unaona ule Nikovic namna ambavyo alikuwa anamtumia. Alikuwa haendi kwa attack kwenye center back kwa sababu alikuwa anajua wote wana kimo. Alichokuwa anafanya anakwenda kwenye fullback. Anakaa kwa Shomari Kapombe, anakaa kwa Zimbwe. Usimeelewa, iwe ni cross iwe ni nini, so wanajua namna ya kuweza kutumia. So Young Africans wana watu wengi kwenye eneo lao la defense ambao kimo chao ni kidogo. So ukikutana na timu ambayo ina uwezo mzuri wa kutumia hayo mapungufu, then wanatumia.